Malengo ya maendeleo endelevu 2030 kama ambavyo yamepitishwa hivi karibuni. Na ndani ya studio ninaye tayari kijana huyu akiwa ni meneja mradi kutoka Restless Development. Hii ni taasisi isiyokuwa ya serikali ikijishughulisha na masuala ya vijana, lakini amekuwa akifuatilia mambo kadha wa kadha juu ya masuala haya ya kitaifa lakini kimataifa, na amekuwa na ushiriki mkubwa sana. Tutazungumza na Bwana Oscar Kimaro, karibu sana.
Asante sana.
Na wewe si mgeni hapa muhitimu wa hapa nyumbani, karibu sana.
Kabisa. Naam, nyumbani. Nashukuru.
Labda tu kabla ya kwenda mbele tuangalie kwa nini kumekuwa na haya malengo ya milenia mara wakati huu malengo ya maendeleo endelevu, kwa sababu tunajua malengo ya milenia yanaisha mwaka huu. Historia fupi kidogo ya haya malengo, kwa nini yamekuwapo, unaweza ukamwelezeaje mtazamaji?
Na Watanzania watakumbuka, lakini vile vile na watu wanaofuatilia masuala ya maendeleo ya dunia watakumbuka kwamba mnamo mwaka 2000 viongozi wa dunia ambao walikutana pamoja, viongozi tunaposema viongozi wa dunia tunamaanisha wale wakuu wa nchi, anaweza kawa rais au waziri mkuu kwa zile nchi ambazo zinafuata taratibu hizo. Kwa hiyo walikaa pamoja wakaridhia kutengeneza mwongozo wa pamoja ambao utakuwa unaweka malengo ya kufikia kiwango fulani cha maendeleo na utatuzi wa changamoto katika jamii katika kipindi cha miaka 15. Lakini haikuishia hapo tu, kwa sababu walijua miaka 15 sio mwisho wa dunia, na maana kuna miaka mingine zaidi. Kwa hivyo ile miaka 15 ni kipindi tu ambacho kiliwekwa na kilikubaliwa kwamba ni wakati ambao sasa tutakuja tutatathmini, tuangalie ni kwa kiasi gani tumepiga hatua katika yale tuliyokubaliana mwaka 2000. Na hii inatokana na mambo mengi, kwa sababu tutakumbuka kuna masuala ya utandawazi, tutakumbuka kuna teknolojia inakuwa sana. Kwa hivyo dunia ikaona ni vyema sasa kwa pamoja iende iweke mikakati na malengo ambayo inaweza ikafikia, na ndipo ilipozaliwa sasa haya malengo ya maendeleo ya milenia au inafahamika kwa kifupi MDGs, ambayo haya pamoja na mambo mengine yalikuwa yameweka vipengele vikuu 8 ambavyo hivyo vilikuwa vinalenga kuleta maendeleo katika jamii.
MDG.
Na labda nikitaja tu kwa kifupi, yalikuwa yanalenga, la kwanza kabisa yalikuwa yanalenga kutokomeza umaskini uliokithiri kufikia mwaka 2015. Lakini jingine lilikuwa juu ya elimu, kuhakikisha kwamba kuna fursa ya elimu kwa kila kijana au mtoto aliyefikia umri wa kuanza shule. Ndio maana utakuta hapa kuna yale masuala ya kujiandikisha ukiwa na miaka 7, kuhakikisha kwamba kunakuwa na miundombinu mizuri ya kuweza kuwapata hawa watu na vitu kama hivyo. Lakini vile vile ilikuwa na lengo lingine ilikuwa ni kuhamasisha usawa wa kijinsia na kuwawezesha wanawake katika jamii. Hii imekuwa kidogo kwamba tumeona kulikuwa kuna kukosekana kwa usawa huo tangia miaka ya nyuma, lakini ilikuwa ni lengo mojawapo kuhakikisha kwamba haya, lakini vile vile jingine ilikuwa ni kupunguza vifo vya watoto wachanga na watoto wadogo tuseme. Changamoto ilikuwa ni kubwa pia. Lakini jingine la tano ambalo linajitegemea pia ni kuboresha afya ya kina mama wajawazito, afya ya uzazi. Lakini lingine ilikuwa ni kupambana na virusi vya ukimwi na ukimwi wenyewe, lakini malaria na magonjwa mengineyo kwa ujumla yanayomsumbua binadamu. Hapo utakuta na Ebola na vitu kama hivyo vinaingia hapo. Lakini la saba ilikuwa ni kuhakikisha kunakuwa na utunzaji endelevu wa mazingira. Wote tunajua umuhimu wa mazingira katika jamii, lakini katika ulimwengu na ustawi wa dunia kwa ujumla. Na la mwisho lilikuwa ni juu ya ushirikiano wa kimataifa kwa maendeleo, kuhakikisha kwamba sasa sisi kama dunia tunakuwa wamoja katika kutekeleza majukumu yetu mbalimbali ambayo yatatuletea maendeleo.
Okay.
Kwa hivyo haya ndio yale ambayo tulikuwa tumejiwekea mwaka 2000, na kila nchi sasa ambayo iko chini ya Umoja wa Mataifa wakawa wameambiwa, wameagizwa kwenda kuyatekeleza katika nchi zao na kuhakikisha kwamba yanafanikiwa. Kwa kifupi, tathmini kidogo.
Asante kwa hiyo historia ambayo imetuelewesha vizuri namna gani tulifikia mpaka kuwa na hayo malengo. Sasa tukifanya tathmini, kwa sababu Yote uliyoyazungumza haya ndo yale ambayo tumekuwa tukiyasikia kila siku yakipiganiwa na serikali zetu. Tuzungumzie kwa Tanzania ama acha tusizungumzie kwa Tanzania. Katika upana wake tumeweza wapi kutekeleza hata machache tu kati ya haya 8?
Na kama ilivyo miradi mingine yote, kuna kufaulu kufikia vile viashiria ambavyo mmejiwekea, lakini kuna kufeli na zipo sababu nyingi. Kwa kweli ukijaribu kuangalia malengo ya milenia, tena niseme tu kwa sisi Tanzania au kwa dunia nzima, kiuhalisia hayakufanikiwa kutekelezwa kwa kiwango kile ambacho walikuwa wamejiwekea.
Okay.
Lakini vile vile utakuta ni mambo machache tu yale ambayo yanajihusisha sana sana na namba, na naweza nikataja matatu au mawili. Moja ni juu ya kupunguza umaskini, ambapo hili kwa kweli bado halijafikiwa kama ilivyotakiwa, kwa sababu tunaona bado jamii zetu zina umaskini mkubwa, na kipimo ambacho kwa kinatumika hapa ni ile idadi ya watu ambao wanaishi chini ya $1 kwa siku. Walikuwa wanategemea mpaka kufikia mwaka 2015 umaskini utapungua kufikia asilimia 19.5, lakini tathmini iliyofanywa mwaka 2013 inaonyesha tulikuwa tumeishia kwenye asilimia 28.2, lakini ndio bado hii ambayo inaendelea mpaka wakati huu. Kwa hiyo umaskini bado unaendelea kuwa ni changamoto kubwa, lakini vile vile watu wanasema kigezo kilichowekwa kupima hii bado hakitoi majibu sahihi ya juu ya umaskini.
Okay.
Lakini kulikuwa kuna umaskini mwingine wa njaa ambao huu ni ile hali ya sasa mtu kukosa chakula na kwenda kulala usiku bila kupata mlo wowote au kupata mlo mmoja, kinyume na ile idadi ya kawaida labda milo mitatu kwa siku. Bado Watanzania wengi wana changamoto hiyo, lakini na maeneo mengine pia ya dunia. Lakini tulikuwa tumesema pia kwenye masuala ya afya ya kina mama na watoto kwamba kuhakikisha kwamba kunakuwa na wataalamu wa afya ambao wakunga ambao wataalamu ambao wanaweza wakawa wanajihusisha kabisa na masuala ya uzazi. Kiukweli tumepiga hatua fulani, lakini bado hatujaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kufanya. Na unaona kuna uhusiano mkubwa kati ya kuwa na wataalamu wa afya ambao wana ujuzi sahihi kunahusisha pia kuhakikisha kwamba wanapunguza vifo vya kina mama wajawazito, lakini vile vile vifo vya watoto. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna kama hayo ambayo bado hatujafanya vizuri, ila yapo mengine kama swala la uandikishwaji wa watoto wenye umri wa kwenda shule. Tumepiga hatua kubwa, nafikiri mpaka kufikia mwaka huu tumefika zaidi ya asilimia 98, nafikiri kuelekea 100, kwamba yale tulikuwa tumeyapanga kwamba kuhakikisha kwamba vijana wale wanaofikisha umri wa miaka 7 kwenda kujiunga na shule za msingi wanakwenda wanapata hiyo. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba kunakuwa na usawa katika hiyo elimu. Watoto wa kike nao wapate fursa sawa ya kwenda shuleni pindi wanapofikia umri wa kwenda. Hasa masuala mengine ya ubora na nini bado hatujafika huko. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna bado na changamoto mojawapo zilizosababisha haya yasiweze kufikiwa. Kwanza, mwanzoni hayakuwa shirikishi.
Okay.
Kwa maana ya kwamba hayakutoa fursa ya wananchi au raia wa dunia kuweza kusema nini kipaumbele chao, ni nini ambacho wanakiona kama changamoto katika utatuzi wa wanaona kama ni changamoto, na vile vile ni zipi suluhisho za zile changamoto ambazo wanakumbana nazo. Ile tu inawanyima watu uhuru ule wa kuweza kujihusisha nayo na kuhakikisha kwamba wanayatekeleza. Na hii inaenda moja kwa moja si kwa raia tu, pamoja na wale watendaji ambao wamepewa hizo nafasi za kuweza kuhakikisha yanatekelezeka haya. Lakini la pili, hakukuwa na mfumo mzuri wa usimamiaji wa haya malengo. Kwa kitu kimekuja tu basi unatakiwa mtekeleze, lakini hakukuwekwa mfumo kwamba sasa ni namna gani kule kijijini kwetu utaweza ukapima kwamba watu wanalala bila mlo mmoja, au ni kwa namna gani watu ambao wanaishi chini ya $1 kwa siku na vitu kama hivyo.
Bila kula.
Kwa hiyo na kingine cha ambacho kilikuwa kimechangia kwa kiasi kikubwa kutokufanikiwa haya, hakukuwa na mfumo wa kifedha ambao ulikuwa unawezesha moja kwa moja kutekeleza miradi ambayo ingelenga kuyafikia haya mambo. Na kutokana na hilo tukajikuta sisi kama serikali sasa, au wao kama serikali wakashindwa, na wadau wengine wakashindwa moja kwa moja kuleta Miradi au programs ambazo zingeweza zikaleta.